Ingine sheet the same same imetokea na haina nini, haina hiyo stamp. Imeandikwa date lakini date tofauti na hizi zenye ziko kwa hii ya kwanza. Nini first? Na stamp nini hizo?
Ziko edited. Hizo AI.
Nini hizo?
Hizo AI.
Siwezi imagine.
Acha wenyewe.
Au kwa
Uwe get.
Mimi sijaget.
Lakini hapo
Wala sijaget, lakini nilikuwa nasikiza venye huyu anasikiza. Acha nikwambie walai.
Mimi nilikuwa nadhani nitasikia.
Unaweza jua mzee kama ashiki story.
We do not care.
Ashiki story. Niko like
Eh.
Ah, umeget.
Huyo mjamaa alikuwa story zake, si ndio?
Huyu hakuwa anasikiza.
Ah, mimi nilikuwa nasikiza.
Alikuwa akashika huyo. Huko unashika.
Kitu nilikuwa nataka, sikuwa nimeshika, lakini nilikuwa nadhani nitajua nitashika, nitashikia hapo mbele concept.
Nikuulize, hapo ndo uliangukia.
Umeona hapo, eh?
Bana.
Mwalimu wake alikuwa anaanda.
Bana.
Jamaa
Kama
Alikuwa
alikuwa anakuja na bweka bweka hapo hivyo mbele. Alikuwa anauliza, "Have you understood?"
Yes.
Yes.
Yes sir.
Hii nayo ningekwambia sijashika, ningekwambia.
Makosa. Alafu unaona hakuna wakati ashaikuuliza, "What have you understood?"
Eh.
Ukamuelezea.
Ajai.
Unaanza kumuelezea vitu hata hakuna. Ama akae hivi bahati mbaya akuulize, "What's the last thing that I've said?"
Ah, huyu tu amesikiza, umeshika.
Ni nini nimesema?
Sijashika. Mimi kitu ya mwisho. Mimi naona mimi najua nilipotea wapi? Kindiki.
Huko kwa Kindiki, kwa Kindiki nilitoka.
Sasa unaona mimi story nilipotea story ikianza.
So ni kama basi umepotea kabla hata tuanze. Jili Kindiki ni kabla tuanze.
Ukumbuki nini stamp?
Huko.
Sisi tunafika stamp mwisho.
Mmefika kwa star.
Na dates, kwani dates zenye hazifanani hakuna mahali mliona mlisikia dates hazifanani?
Dates hazifanani.
Ah, dates hazifanani nimezisikia.
Na edits.
Edit tumesikia.
Edits tumesikia lakini bado hatuelewi story inaongelea nini.
Kwa hivyo ilikuwa ni majina mna capture majina. Sawa, connectini basi, si connect hiyo sentence zikuwe sentence mrefu mrefu. Muelewe story. Connectini. Jili mmesikia kila kitu lakini hakuna kitu mmeelewa.
Zimeshika man.
Hadi connect.
Najua wewe kwanza huu rasta amekaa na akatuchoma vibaya sana.
Connect.
Nyinyi mmeelewa. Jili, unaona mwalimu alikuwa anatoka daro akiwa confident, hiki kijamaa kimeelewa.
Walai hiyo daru imeshika
Kimefunza.
Lakini mtihani ikikam,
walai.
Lakini mimi ningekwambia penye nimepotelea.
mnamprove wrong. Mnamwambia vitu zingine.
Umepotelea wapi?
Sana ni siku atakatizia huyu, juu nadhani ako na story.
Hiyo ni the same same na mko na clue na chenye nilikuwa naongelelea lakini hamjashika. Kwa mtihani sidhani kama kuna swali ishaiulizwa yenye
Asijashika.
Ni geni hakuna.
hujaipatana nayo.
Umekunazo.
Mingi.
Kama yani hivi kabisa kabisa hujaipatana nayo.
Walai sijaisoma hii shit. Niko like what, sijaisoma hii.
Labda came.
Hii. Ah, hii ni ya university.
Kaa gani?
Hii, hii sijasoma hii.
Ilikuwa subject gani hiyo?
Ilikuwa
Si kitu kaa history. History haiko.
haiwezi kuwa history. Ilikuwanga maths na chem. Na bio kidogo.
Maths na chem.
Bio ilikuwa inatoka off guard niko, kwa hii tumechinja mtu already.
Bio. Bio ilikuwa na majina
Bio nayo ilikuwa mbaya. Bio iko mchezo. Nilionaona pia mimi.
Ai, haukuifanya uliona?
Nilionaona. Nilifanya.
Oh.
Though mimi nikuona tu nilikuwa naona. Si unaona? Unajua tu
Physics mi niliogopa juu nilikuwa naogopa iko na math.
Ulikuwa unafanya physics?
Nika drop.
Unajua walituweka mentality fulani ati hizi hesabu zitatulipua kichwa man.
Nilifanya bio.
Hesabu kwa utafanya hesabu ya math.
Mi hawakuniweka. Mi nayo ningelipuka. Ningeenda na physics.
Si ili haiko sawa, iko uongo.
Bro, mi ningechizi. Ningeenda na maths, physics, chemistry.
Chem.
Oh my lord.
Alafu upate bio ni compulsory.
Man.
Kuna watu wanafanya sijui sciences zote.
Science zote. Hao ni machizi.
Kama I think Lenana.
Ile kitu ni mbona hiyo stuff.
Jukuza wangu alikuwanga huko.
Ni ati hizo stuff hakuna, kuna vitu zingine si zote lakini kuna vitu zingine haziwezi kusaidia. Hazitawahi apply mahali. Yaani kuna vitu bado mimi naona ngamia.
Kama minyambuliko ya sentensi.
Mnyambuliko.
Kiswahili ulifunzwa ya nini man na uitumie huku nje?
Mekatilili wa Menza.
Wewe hebu niongeleshe ile Kiswahili ulikuwa unaandika kwa insha.
Acha kwanza nimetumia leo hiyo jina.
Gani?
Sembuse.
Sembuse wewe, sembuse wewe.
Sembuse wewe.
Hiyo nitasahau aje.
Na sembuse ilikuwa inaenda na wewe tu, hakuna sembuse mwingine, ni wewe.
Ah, ilikuwa inaenda na hapana.
Ni kama no sooner than ama sembuse wewe.
Sembuse.
No.
Sembuse.
Hapana bro. Azizi, haikuwa hivyo.
Sembuse wewe.
Ilikuwaga sembuse ni kusema What if, je, what if ingekuwa mimi?
Je, what if?
No. Oh.
What if?
What if?
Sasa imagine tumepita hapa na pale, what if pale kuna kaaje?
Sembuse pale.
Eh.
Ni wewe.
Kama hapa kuna maji hivi, sembuse pale.
Man, mbona realize sentences zangu naeka nini?
Oh.
Kwani we.
Exclamation mark.
Na question marks. Nyie hamweki maana am realize hizo vitu.
Unaweka? Eh, tuna make noise.
Kwani am realize hizo vitu zilikuwa zinaangaliwa kama
Hatuweki.
Wapi uko?
sentensi umeweka kikomo mwisho.
Eh.
Oh.
Lazima ukuwe unafikiria for one second.
Unasikia mwalimu anakuja kwa unaniandikia nini? Hii sentence yako imeishia wapi?
Sinaweka, sinime
Anakuwekea hivi na akikuwekea hiyo ni kahawa.
Mi hata kitu nashangaa, alijuaje ati hapa palidai koma na story ni mimi nilikuwa naandika kwa mtihani.
Na story ni yako.
Anajua aje hapa kuna pako la full stop kwanza.
Anakuja kuweka, mbona kuweka koma hapa? We, hapo mi sikuwa nipumzike.
Mimi sikuwa nipumzike hapa.
Hapana, unajua vile alikuwa anasema.
Eh.
Unajua vile alikuwa anafanya? Alikuwa anasema ni kitu kama unaona vitu kama kuna maneno zilikuwa lazima zikuwe hivyo. Kitu kama je, hiyo lazima hiyo haungeweka kitu unaona je, si
Oh, lazima uweke, lazima uweke question mark.
Tunaongelelea insha.
question mark, je
Tunaongelelea insha.
Kiswahili.
Ama zile muktasari.
tunaongelelea tunaongelea we.
Muktasari. Unajua nyinyi mlikuwa mnaambiwa muandike muktasari.
Hebu nisomee hii jina, hebu nisomee hii jina Lugha.
Lugha.
Vile inafaa itamkwe hivi.
Lugha.
Eh?
Lugha.
Wewe ulikuwa favorite wa Kiswahili?
Hapana.
Ni lazima, huwezi huwezi niambia nani?
Ni venye moda wetu alikuwa anatuvaa. Ai ai ai, Kemoda. Sicheze na ule.
Kiliwavaa.
Kemoda. Tulikuwa tunamuita hivyo. Ai, kwa lugha. Ni kwa lugha. Lugha.
We si lugha.
Lugha. Lugha ya Kiswahili.
Ni lugha.
Lugha.
Lugha. G
Sasa hiyo si ni kama unaongeza uzungu.
Najifeel wala bin wala.
hapana. Man, unafaa ujifeel hivyo. Ndio niuliuliza kwani hamkusikia sentensi zangu nikiweka question mark.
Bana. Je, eh.
Na zenu hamweki kwani mna rap?
Asi hapa tunaroga, hapa tumeroga walai.
Mnaroga man, mnaroga tu.
Bana. Huyu ni rapa
Walai hapo hivi.
Man.
bado.
Inshallah, inshallah. Usikii niliona ile doba fulani
Ni rapa bado.
Eh.
iko na 1.23K views.
Ile ya you.
Na iko kwa account tu ya Richi.
Na hii 23 ya hawa wasee wa YouTube inakuwaga tu ya ukweli, jili mingi zinakujanga kusimamia hapo 23.
23 inakuanga namba tricky, kutoka hapo inakuanga dead.
Kutoka hapo inakuanga daily.
Inakuanga dead.
Ikifika mwisho inakuwaga tu. Mara mingi nimeona ni
Lakini
2.3.
watu wengi wamesimamia 23.
mimi nataka tupike hizo nini.
Inaitwa
Tufike 2. 1.53 at least. At least.
53 53 itakuwa
53 at least hiyo inaonyesha namba mzuri.
hapo tutaanza mambo ingine tofauti. Tuta upgrade level.
Lakini 1.2 23.
Hii level tuta upgrade. 23, man, kila msee anakuwaga 23, 1.23 man.
Ai, mliona ile video fulani?
Gani?
Gani?
Ya ule Morocco fulani alikuwa anateta kwa gari.
Oh, ule alikuwa anasema ati oh, ule dereva alikuwa anasema nyi wa Kikuyu ndo mlichagua Ruto. Eh, huyo madha alizua. Ati nyinyi mlikuwa mmelala.
Ule madhe alibonde. Wewe ulikuwa umelala. Tukichaguana ulikuwa umelala.
Nikiamuka.
Ungeamuka. Ungeamuka hadi
Unajua sasa
Alileta ngori, alileta shida.
uchaguane. Ai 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 ai. Ule madhe nakwambia alileta ngori kwa ile gari.
Although alikuwa anauliza swali tu fact yenyewe, kwani walikuwa wapi?
Ah, yule dere pia yeye alikuwa na umafi. Hizo nini anasema?
Shit isha happen, isha happen.
anataka blame ikuje kwa ati Wakikuyu ndo alileta Ruto hapo.
Wakikuyu.
Ati Wakikuyu sasa ndo alileta Ruto hapo. Na tunajua walai a good percentage of Wakikuyu, okay, ni sawa walichagua Ruto.
Ni mlikuwa mmelala.
Eh.
But obviously kuna wase wengine walichagua Ruto, hakuwezi kuwa ati ni Wakikuyu peke yake.
Eh, si pia wase wa kwao wote wakale wote.
Si Wakale bado walimchagua.
Lakini acha nikwambie, huyo msee design alikuwa amejipin na uongo. Wewe unasikianga bottom up siku hizi?
Wapi?
Ai, wapi?
Eh, huyo alitudanganya.
Sasa hata sidhani kama kuna gazeti ina exist imeandikwa hiyo jina. Hizo ziliishaga hizo gazeti
Zilishanga.
Hakunanga.
zimeandikwa.
Sasa ni one term.
Sasa ni one time. Though, unaona huyo jamaa, mimi siwezi blame wa Kenya mimi. Uongo ya Ruto man ilikuwa deadly.
Bana. Huyo mse kila mtu alikuwa amemrespect.
Man huwezi danganywa hivyo man. Man huwezi niambia utadanganya watu wote man waingie box.
Ulikuwa umerespect Ruto?
I mean mi sikuvote that time.
Man, mimi nilikuwa naimba Ruto by the way. Though si kumpigia kura.
Walai.
Kafiri wewe.
Hapana, Ruto watu wengi walikuwa si hustler.
Nilimsupport na kwanza akiniambia ni hustler.
Kwanza venye alikuwa anasema hustler. Eh.
Mimi nafurahia man, huyu hustler huyu.
Bottom up.
Mi walai, acheni niwaambie kwanza, first of all sikuwa naelewa manifesto yake.
Wewe
Ulikuwa side ya baba?
Mimi nilikuwa nafuatilia.
Si kwa side ya baba na si kwa side ya Ruto. Nilikuwa confused.
Huh?
Hadi nilikuwa nataka Wajackoyah actually.
Ai.
Oh, wale wa side wasi wa Wajackoyah.
Okay.
Actually mimi nilikuwa nataka Wajackoyah.
Okay, mimi nilikuwa side ya
Juu at least Wajackoyah alikuwa anatupatia nonsense, but nonsense zingine tunaona kuna nonsense fulani hapo hivyo tunaweza itumia.
Na make sense.
Ina make sense. Nonsense inaweza kuwa sense sometimes.
Kuna nonsense fulani hapo hivyo inaweza kaa sense.
Kuuza mafisi ya makende ya fisi.
Eh, juu na yenyewe hizi fisi zinafanya nini huku kwa hii nchi? Wala zimezurura sana. Enda Rongai.
Sasa hebu niambie umekimbiza fisi huko.
Enda Rongai utakimbiza. Enda Rongai hautakimbiza.
Hebu imagine, wewe ngoja tu kidogo, ngoja kidogo, ngoja kidogo.
Una hand.
KWS imekushika wewe ni huyu ndio na fisi.
Una hand fisi.
Imekushika wewe.
Saizi itakuwa inakushika.
Unataka nini?
Eh?
Unataka nini?
Saizi itakuwa inakushika.
Kwa nini?
Oh, watakuwa wameallow.
Saizi si tumeallow.
Unataka kuniambia KWS itang'olewa sasa jilio ndio kazi yake. Hiyo ndio maana.
Si watu watakuja kuona simba. Alafu tunataka makende, hatutaki fisi mzima. Ama
Kuna venye unaweza castrate.
ndio, sio ndio kukra castrate.
Ah, lazima ni
Unaenda tu unaweka kablada alafu unakapimisia, unaweka mark, unasema ile fisi ni mimi niko nayo, ni mimi nayo.
Ah, lakini lazima mngewindana na
For 3 days.
Eh.
KWS.
Ai lazima.
Lazima mngewindana, lazima mngewindana.
Ah, mtawindana. Juu sasa itakuwa legal.
Saizi unajua Wajackoyah ndo atakuwa president.
Alafu unajua Wakenya ni wale wale.
Eh.
Wakenya ni wale wale.
Wagani?
Umeniambia nikuja hapa kwa hii nyumba nichukue ile simu moja niende nayo. Nitakuja hivi nipate simu 50, nichukue tano niende nazo.
Kwani si ni biz?
Unanielewa?
Si ndio?
Atakuja hata anaweza kuja upate hataki hii fisi sasa anataka pembe za ndovu. Amekuja sasa biashara zingine.
Hapana, hapo kwa ndovu tutaweka strict.
Jili sasa ashapatiwa nini?
Ah ah, hapo kwa ndovu tutaweka strict nini?
Rules.
Strict rules.
Rules, we
Hakuna kuchukua pembe za
Eh.
sikia mzee, wewe unasema nini eh?
Wewe unajua anaweza kuja ajipende ka Ruto.
Ati strict kuna we rules wazi apply nowadays by the way. Rules unawekea nani? Kwani mwenye anaweka hizo rules si binadamu?
Rules zinawekewa maskini.
Sasa niwaulize aje.
Rules zinaweka maskini.
Sasa mna promote.
Ah, si mi siko side ya mtu, mi niko independent.
Sasa hiyo ni kusema hivi.
Mimi sikii nilikuwa wakati hiyo wakati nilikuwa side ya Ruto.
Mimi nayo nilikuwa side ya Wajackoyah.
No, hiyo wakati ya so huyo mama pia mimi namsupport jili sasa
Nikaa nimeshikwa na kahoma.
Inafaga hivyo.
umeshikwa na homa
Nasikia hii umbo inasema ati inafanga hivyo.
inatakaga hivyo.
Ndio ujue at least uko uhai. At least mwili yako inafanya kazi.
Bana.
Eh.
At least ujue uko na hormones zinaweza tengeneza makamasi.
System bado inaweza tengeneza makamasi man.
We, ushaiona movie fulani ya DJ ya Afro mdogo, katoto kalikuwa kanaitwa hadi kanawekwa makamasi, kanawekwa kimira. DJ Afro alituambia ni kimira na nini, anawekwa hadi uchafu ya masikio, ana uchafu ya masikio.
Eh. Kuna mtu ana uchafu ya masikio pekee.
Man, na wewe uko hapo unatoa uchafu ya masikio ukitupa.
Eh.
Ati kwa mtu ana?
Ai.
Uchafu ya masikio kuna mtu ana.
Kuna mtu ananga uchafu ya masikio.
Mbona?
Aski?
Hey, si ndio?
Oh, aski.
Eh.
Huyo msee, usikie, huyo msee kuna ugonjwa fulani inamshika, unapata hata machozi ni kuwekwa anawekwa. Ana machozi.
Machozi.
Ndo alie.
Lazima ziwekwe.
Amekuja amepatiwa habari mama yako amekufa. Ngoja tukweke machozi.
Hey.
Oh.
Kata hiyo kitu.
Kata.
We do not care.